Yesu wapendwa, nashukuru sana kwa jioni ya leo, na nashukuru kwa wale wote wanaotuangalia katika YouTube na wanaotufuatilia jumbe zetu pia kwa WhatsApp. Kwa majina yangu kamili ni Mchungaji Charles Ongoro. Tuko hapa Bombolulu Beroya tukiwapa message ambazo Yesu ametupatia. Na ningependa tu nisikize kwa makini ndugu yangu, naweza kupata kitu. Ninataka kuhubiri ujumbe ambao umekuwepo sana na ni ujumbe wa elimu. Ninataka kuzungumzia jambo juu ya elimu, uzuri wa elimu na ubaya wa elimu. Kila kitu hapa duniani kina uzuri wake na ubaya wake, na hauwezi kuchukulia upande mmoja ukaacha upande mwingine. Hivi ndivyo nataka niwaeleze leo, na tutaenda kwa maandiko. Imani chanzo chake ni kusikia, na ukisikia mazuri utaamini mazuri, na ukisikia mabaya utaamini mabaya. Sasa funga mlango wa roho yako kwa mabaya na ufungue mlango wa roho yako kusikiza mazuri. Niko hapa na mambo mazuri ambayo yanaweza kukufaa, hasa wewe mwenzangu ambaye tunasonga katika safari ya uteule. Elimu ina uzuri wake na elimu ina ubaya wake. Sasa nisikize tu vizuri, tutaenda kwa kitabu, tuanze kwa Isaya 8 mstari wa kwanza. Nitasoma tu kwa haraka haraka. Isaya 8 mstari wa kwanza inasema, Bwana akaniambia, ujipatie ubao mkubwa ukaandike juu yake kwa kalamu ya kibinadamu. Isaya anaambiwa na Bwana, chukua ubao mkubwa ukaandike juu yake kwa kalamu ya kibinadamu. Hii inamaanisha kulikuwa na kuandika na kulikuwa na ubao. Sasa hivi leo tukisema kwamba hatutaandika na hatutasoma, tutakuwa tunakiuka baadhi ya maandiko kama vile kina Isaya walivyoagizwa. Mpendwa, elimu ni mbaya kweli, lakini elimu ni mbaya ukiiabudu. Lakini kama nia yako kweli ni kusoma na kuandika na kujua lugha ili umuhubiri Yesu kwa kile umefundishwa, inapendeza sana. Lakini kama una tamaa ya vitu vya dunia, ndiyo maana unataka kujua kusoma na kuandika, basi umekwisha kuiabudu elimu na haikufai, maana mwishowe itakupeleka jehanamu. Hilo andiko liangalie vizuri, Isaya 8:1 inasema Isaya aliambiwa aandike. Kama nabii anaweza kuagizwa aandike, kwa nini sisi leo nasi tusiandike na kusoma? Wapendwa, tufunguke macho. Kuna vitu hatutaki kwa elimu na kuna vitu ni lazima tukubali tunavihitaji. Matendo ya Mitume 7, tusome kitabu kingine. Matendo ya Mitume 7:21, nitasoma kwa haraka haraka. Matendo ya Mitume 7:21 na 22 inasema, hata alipotupwa binti Farao akamtwaa akamlea awe kama mwanawe. Musa akafundishwa hekima yote ya Wamisri, akawa hodari wa maneno na matendo. Huyu Musa alipookotwa na binti Farao alifundishwa hekima yote ya Wamisri, hata akawa hodari kwa maneno na matendo. Na hivi ndivyo sababu alikuwa anatayarishwa ndiyo aje atumike kuokoa wana wa Israeli. Wamisri wa leo ni wakina nani? Wamisri wa leo ni watu ambao hawajaokoka. Angalia, Musa alijua hekima ya watu ambao hawajaokoka na matendo ya watu ambao hawajaokoka, ndiyo awe hodari. Hauwezi kwenda kumkanya mtu kitu kama hukupitia hicho kitu. Kwa mfano, mimi leo nimeokoka, Pastor Ongoro, siwezi kuwa na uwezo mkubwa wa kumshawishi mlevi aache pombe na mimi sikuwahi kunywa hiyo pombe. Ndiyo maana Musa aliijua hekima ya Wamisri kwanza, ndiyo aje wakanye wana wa Israeli wasifuate mila za Wamisri. Na hata wewe leo ukiwa ulikunywa pombe, una uwezo wa kumwambia mwenzako hii ni mbaya, maana unajua ubaya wake. Sasa Musa akasoma kwa Wamisri, akajua hekima yote ya Wamisri, alafu akawa hodari wa maneno na akawa hodari pia kwa matendo. Wapendwa, kuna vitu tunahitaji hata kama tutakataa, lakini ikiwa tumevaa mwili lazima tuwe navyo.
ndio tuweze kumhubiri huyu Yesu katika njia za kweli kweli. Wacha tusome kitabu kingine kwa haraka, na Danieli 1, sitasoma Danieli 1:1 mpaka 4, nitaeleza tu kwa ajili ya muda. Danieli 1:1 mpaka 4 inasema, Danieli walipotoka Yuda wakatekwa nyara na mfalme wa Babeli ambaye ni Nebukadneza. Danieli alikuwa amesoma tayari akiwa Yuda, kwa sababu alipoingia katika nchi ya Babeli kuna kigezo kilikuwa kinatakikana ndio wao wasimame mbele ya mfalme, na kigezo ambacho ni muhimu katika vigezo vyote vinne ni kwamba walikuwa wanahitajika wawe na elimu. Sasa Danieli huyu ndiyo kitambo asimame kwa mfalme mlangoni apate nafasi ya kuchaguliwa, alikuwa anajua kusoma na kuandika. Wewe mwenyewe fikiria leo Uhuru Kenyatta aite watu. Sasa ukienda pale wewe hata kuandika jina lako hujui. Je, utaweza kupata nafasi ya kuonana na Uhuru? Sasa mfalme Nebukadneza alikuwa anataka hiyo, na haya yote ni mipango ambayo ni Yesu mwenyewe ndio alikuwa amepangilia. Danieli asome Yuda aje apate nafasi Babeli, alafu akishaingia Babeli, hekima aliyoipata Yuda akiwa amesoma aitumie kuokoa wana wa Israeli ama wana wa Yuda waliokuwa wametekwa nyara ndani ya Babeli, na akawa hodari wa ndoto na maono, maandiko inasema. Lakini kuna elimu moja ambayo Danieli aliikataa, ambayo ni elimu ya theology, ambayo tunaipata kwa Danieli 1 mstari wa 6. Walikuwa wanaandaliwa vyakula. Danieli akasema mimi sitakula, na wale wenzake nao wakasema hawatakula. Kwa sababu gani? Theology hata leo ni pokea pokea, ni mapochopocho, ni tamaa ya kuibia watu. Danieli akakataa, wakasema watakula mtama. Mtama ni kufunga na kuomba. Ndio wale walio katika Yesu kweli kweli wanafanya hata siku ya leo. Kama umeokoka kweli, chakula chako ni kufunga na kuomba, ukivunja nguvu zote za giza zisambaratike. Tutasoma kitabu kingine tena, waraka watatu wa Yohana, waraka watatu wa Yohana mstari waraka watatu wa Yohana mstari wa 13. Waraka watatu wa Yohana 1 mstari wa 13. Waraka watatu wa Yohana 1 tu mstari ni wa 13, inasema hivi: nalikuwa na mambo mengi ya kukuandikia, lakini sipendi kukuandikia kwa wino na kalamu. Huyu ni Yohana anamwandikia Gayo haya mambo, lakini anamwambia Gayo, nina mambo mengi ya kukuandikia Gayo, lakini mimi naja mwenyewe, sitaki kuandika kwa kalamu na wino. Mahali pametajwa kalamu na wino ni kumaanisha watu wanaandika. Sasa huyu ambaye ni Yohana anamwambia sitaki kuandika, angeandika nini kama hajui kuandika? Hii kuna mtu atasema kwamba atajua kuandika kwa uweza wa Roho. Wacheni niwaambie, Roho ana taratibu, msisingizie Roho kila kitu. Roho hawezi kukufanya uandike kitu ambacho hujui. Kile Roho atakupa ni lazima awe amekupa mwelekeo. Hakuna mtu anaweza kusema kwamba kila kitu anaweza kufanya kwa uwezo wa Roho, mpaka ufuate taratibu za Roho. Taratibu za Roho ni lazima ufundishwe, kama vile Kumbukumbu la Torati 6 inavyosema, wafundisheni watoto wenu. Wanafundishwa kwa sababu watangulizi nao walifundishwa. Kwa hiyo tulipotajiwa kalamu na wino kwa waraka huo wa Yohana wa 3:1-13, hii inatupa picha kwamba watu walikuwa wanaandika, barua zilikuweko, zilikuwa zinaandikwa na watu walikuwa wanaandika kile wanajua. Kwa hiyo kusoma na kuandika kulikuwepo toka mwanzo. Wacha twende kwa kitabu kingine kwa haraka haraka. Mhubiri 12 mstari wa 12. Nafikiri nikifikia hapo nitakuwa naelekea kumaliza ujumbe huu, na sikize vizuri kwa makini mpendwa, kwa sababu maandiko mengine tumekuwa tukienda nayo mbio tukichanganyana. Haya ni maandiko tu ambayo tumewahi kuyasoma sana, lakini nilipoketi nikayaangalia kwa makini, nataka nikugusie kitu kidogo hapo. Mhubiri 12:12 inasema, tena zaidi ya hayo mwanangu, kubali maonyo. Hakuna mwisho wowote wa kutunga vitabu vingi, na kusoma sana huchosha mwili. Hakuna mwisho wa kutunga vitabu vingi kweli, na kusoma sana huchosha mwili. Kama kusoma sana huchosha mwili, basi sisi hatutaki kusoma sana, tunataka kusoma kidogo tu tumuhubiri Yesu. Haikumaanisha kwamba watu wasisome, lakini wasome kiasi. Mimi nikijua kusoma na kuandika, hayo mengine makubwa ma PhD na nini, sina haja na Huko ndiko kusoma sana. Mimi nataka nisome kidogo tu, nimhubiri Yesu. Na hivi sasa maandiko ikisema kusoma sana haijakataza masomo, kwa sababu kusoma sana ndio maandiko imekataa, lakini kusoma kidogo maandiko imesema unaweza jua kusoma na kuandika. Ninajua neno hili linaweza kuwa gumu kwako, lakini ukweli ni kwamba kujua kusoma na kuandika na lugha sio dhambi kwa Yesu, inategemea utaitumia vipi. Tumalize na Mhubiri 7 mstari wa 14. Mhubiri 7 mstari wa 14 nitasoma. Siku ya kufanikiwa furahia, na siku ya mabaya ufikiri. Mungu ameifanya hiyo moja kwenda sambamba na hiyo ya pili, ili mwanadamu asipate kulijua neno lolote litakalofuata baada yake. Hapa ili andiko nikilifafanua tu kidogo ni kwamba uzuri na ubaya zinaenda sambamba. Mahali kuna uzuri na ubaya uko hapo hapo, na maandiko inasema, mhubiri anasema ya kwanza na ya pili zinaenda sambamba. Kama kuna kitu kizuri unakiona duniani, jua kuna ubaya wake hapo. Sasa inategemea wewe utachagua fungu gani, utaenda upande mzuri ama utaenda upande mbaya, lakini uzuri na ubaya vyote vinakwenda sambamba. Leo nataka nikwambie jambo moja. Hata uwe maskini vipi, hata watu wakudharau vipi, lakini ukiwa na bibi na watoto, wewe ni tajiri tosha, kwa sababu kulea bibi na watoto na kuwalisha sio kazi mchezo. Na cha muhimu zaidi ya hayo yote ni kwamba una hekima, na hekima ni Yesu, na Yesu atakufunza njia za kufuata. Wapendwa, mimi siwaambii uongo. Nimekuwa na kijana wangu niliyemtoa shule mimi mwenyewe, lakini niliyoyaona baada ya yeye kutoka shule na yajua mimi. Lakini wacha nikwambie, nazungumza through experience. Wewe ambaye labda umepata hii ujumbe kwamba elimu ni dhambi ukachukulia juu juu, siku moja utakumbuka meseji hii na utajua kweli mtumishi Ongoro alikuwa anasema jambo linaloeleweka. Nasema asanteni ndugu zangu, mbarikiwe sana. Lakini kitu kimoja cha mwisho, jua hivi ya kwamba jihadhari sana na watu unaochangamana nao, kwa sababu sukari na chumvi zinafanana, tofauti yake ni ladha tu. Na ukijua ladha yake ipi ni ipi, fuata ile unataka, lakini zinafanana. Kwa hiyo uzuri na ubaya tunarudi pale pale, ziko sambamba, inategemea wewe utafuata upande gani. Barikiweni wapendwa, Yesu awatangulie, na tutaendelea na ujumbe huu siku mwingine. Barikiweni sana, amina.